OSTV kwa ajili yako.
Hey, mambo vipi? Hope uko poa kabisa mtazamaji wangu wa OSTV, na nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu cha OS Mahusiano ambacho kinapatikana hapa hapa kwenye YouTube channel yako ya OSTV Tanzania. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, lakini pia nakukumbusha kupita kule kule ambako tunapatikana, nazungumzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook OSTV TZ. Usisahau pia kutufollow. Niko na director wangu ambaye anasababisha mchongo mzima kama unavyoona tunaanza mpaka mwisho wa hiki kipindi, Director Suli sikosei, na kama ilivyo ada na kuwa na mgeni wetu ambaye anakuja kushare vitu vingi. Unataka kujua ni nani anatokea wapi na amekuja kuzungumza nini mazuri, kaa pamoja na sisi. E bwana, mambo vipi?
Safi
Uko poa kabisa?
kabisa,
Unajisikia amani kabisa kuwepo kwenye kipindi cha OS Mahusiano?
kama unavyojisikia kuniuliza hayo maswala ya kimahusiano. Yeah, ndio hivyo najisikia amani.
Basi nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha OS Mahusiano, na tutakuwa na mada hapo mbele, lakini kabla ya kufahamiana na hayo mengine, tungependa tufahamu majina yako.
Kwa majina yangu ya kiserikali na kidini naitwa Pius Nyandindi, lakini kwa namna ya uongeaji nafahamika kama Wisdom. Yeah, ndio.
Wisdom. Ili Wisdom ni AKA ya kazi zako ambazo unafanya au ni AKA tu ambayo ilipatikana?
Unajua unakaa na watu unazungumza. Sasa mimi ni mtu wa chache, sawa eh? Ni mtu wa huko, nimelelewa huko, kwa hiyo tunajua wisdom ni nini. Wisdom ni neno la kigeni ambayo kwa Kiswahili tunasema hekima. Kwa hiyo unajua ile zamani watoto wenye hekima, ana hekima sana, lakini hao watu hawapo sasa hivi. Lakini mimi nipo kwa mmoja wao wenye hekima, nipo sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo umebakia wachache kiumo miongoni mwa wewe hapo.
Yeah.
Umesema ni mtu wachache, yani ni kwamba muumini au una vyeo vyeo fulani hivi au ni mtu mwenye hofu ya Mungu? Tungependa pia tufahamu hilo.
Mimi ni mtu wa chachi, maanake ukizungumza mtu wa chachi unamaanisha mtu wa Mungu, kama ulivyo mtu wa Mungu. Okay, yani kimaanisha kwako wewe ni mtu wa msikitini, au si ndio hivyo?
Ni hivyo hivyo.
Yeah, mimi ni mtu wa Mungu. Basi kama kwa Mungu nina cheo, it's okay. Yeah.
Aisee, hongera sana, ni wachache sana vijana kwa sasa hivi ukuta mtu anajitambulisha kabisa akasema mimi ni mtu wa chache au mimi ni mtu wa msikitini hivyo, yani kwa kile chochote ambacho anakiamini. Kwako nataka kuita Wisdom sasa. Okay, kwako Pius, naomba nilitumie hili. Pius, unafanya mishe gani mjini ambazo zinafanya harakati zote za maisha zinaweza kuendelea?
Sina issue rasmi, lakini ninaishi katika hizo issue ambazo haziko rasmi. Kwa hiyo nikikutajia moja, kesho utanikuta sehemu nyingine ukashangaa, mbona aliniambia mpiga debe, leo namkuta nauza karanga. Kwa hiyo siwezi kukuambia napiga issue gani. Kwa hiyo utaamua kwa wakati gani unanikuta napiga issue, ndio utaniita hiyo issue yangu. Yeah.
Tuseme ni mjasiriamali au?
Mjasiriamali sijui, ukisema mjasiriamali maana yake atakiwa niwe na ile tin. Hata hiyo tin mimi sina. Kwa hiyo sijui nijiite kundi gani. Kwa hiyo ukinikuta kwenye music basi sema naimba. Ukinikuta katika comedy sema anachekesha. Ukinikuta church sema okay, jamaa anapiga gospel. So kila eneo unalonikuta niite jina lake.
Una kipaji gani ambacho kabisa unaona kama ni ndoto ya maisha yako? Either upo kwenye hiyo, yani upo kwenye hiyo hali ya kicho kipaji chako au hata bado hujaifikia?
Okay. Mimi na talanta ya uimbaji. Ni mwimbaji ya gospel. Yeah.
Kuna kazi ambayo ushaachia?
Nimefanya lakini sijabahatika kuachia hata moja. Nimefanya zaidi ya 18 lakini sijabahatika kuachia hata moja.
Hatupati bahati hata kuhubiriwa kidogo na hiyo gospel moja wapo tu.
Unamaanisha
Natamani yani ungetuimbia hata mstari hata mmoja miwili, unajua wote tunampenda Mungu.
na maneno hayanivunji moyo mtaani, eti kwamba ndani yangu hakuna imani. Na maneno hayanivunji moyo mtaani, ndo maana wanatamani nimwache Mungu wangu, ndo maana wanatamani niitenge imani, ila moyoni mwangu nimepigwa chapa na Kristo. Okay, inatosha.
Aisee, safi sana, na imani mtazamaji atakuwa ameenjoy sana. Ni mara chache sana napata maneno kusikia maneno ya Mungu, unajua. Kwako Pius, ushawahi kutamani kufanya muziki tofauti na gospel? Ukasema bana, mimi nawishi nifanye bongo flava na vitu kama hivyo.
Yeah, kabla gospel nilifanya bongo flava. Yeah, nilifanya bongo flava japokuwa sikubahatika kukutana nao ambao Mtwara walikuwa wenyeji kwenye mziki, lakini nilipenya penya nikautengeneza mziki wangu. Kwa nilifanya, baada ya kuona nimefanya nikasema okay, ngoja nirudi huko.
Sio nilirudi kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kimenifanyaje, nimeona tu huku ndio njia yangu, basi ngoja niimbe huku.
Hongera sana, ipo siku utafika mbali sana kama tunavyoona wasanii wakubwa wa gospel. Pius, tuingie kwenye mada yetu moja kwa moja. Kwako Pius, unaamini kwenye mahusiano ya mbali? Nataka kufahamu hilo kwanza.
Mahusiano ambayo namaanisha kwa Yesu.
Yaani kuwa na mpenzi ila mko mbali. Yaani either mkoa mmoja, wilaya moja tofauti au vitu kama hivyo.
Yeah, ninaamini. Yeah, ninaamini katika hilo pia kwa sababu tunaona.
Kwa nini mahusiano ya mengi, yani mengi katika yote huishia njiani, hayafikii malengo? Shida ni nini?
Kwa kuwa ni wisdom, natakiwa nikujibu katika hiyo hekima. Sasa wakati mwingine ukijibiwa kwenye hekima kuna kazi sana katika kuelewa. Kwa mimi nafikiri kama yani kufika mbali ni wewe na kutokufika mbali ni mimi. Manake katika mahusiano ni watu wawili. Kama kufika mbali basi ujue mmoja amerudia njiani. Kwa hiyo hapo tu. Manake hakukuwa na macho mengine mbele. Walikuwa wanatazamana, tumekutana shooters like unajua tumekutana wapi Triple V, JJ3, okay, mmekutana hapo, mlikutana mmepaka makeup, mmepaka lipstick, mmepaka nini, lakini mwisho wa siku mnakuja mtaani, unakuja kugundua kumbe Tunda maisha yake halisi ndio haya, kanga yake nyuma imepauka, lakini kule mnakoma kwa sababu mliingia kwenye mtaa ambao hauhusu, unakoma tu unakuta imeishia njiani.
Kwa hiyo kati ya wanaume na wanawake, yani wapi ambao wanakuwa wanashindwa kuvumilia ule uhusiano wa mbali? Yaani ni jinsia gani labda ambao wengi ndio ambao ni chanzo cha kuishia ile mahusiano njiani?
Okay. Toka nianze kuota kichwa nimesikia tu 80% ya wanaume ndio wanawaambia wanawake wanawapenda. Alafu 80% ya wanawake ndio wanawajibu wanaume tunawapenda pia. Sijui umenielewa. Maana yake ni nini? Yaani hawa wanaume ndio chanzo cha matatizo kwa sababu wanaume ndio wanaofuata watu. Mimi inawezekana toka nizaliwe nimefuatwa na mwanamke mmoja.
Nataka uongee vizuri huku unawaambia wanaume wenzako na maana.
Yaani wanaume ndio chanzo cha matatizo kwa sababu wanawake hawamfuatagi mtu kumwambia nakupenda. Wanamfuataga lakini sio sana. Sasa sisi wanaume ndio tunaotengeneza haya mambo. Tumemwona huyu nakupenda. Yeah, kwa hiyo tunakuta tunaua mahusiano. Tunaua mahusiano hivyo.
Kwa hiyo yani wale ambao wapo kwenye mahusiano, unamaanisha mwanaume na mwanamke, yupi ni rahisi sana kushawishika kuachana na mwenzake kisa tu yuko mbali? Umesema sawa ni wanaume ndio ambao wana matatizo. Ila nataka kujua ni hawa wawili ambao wapo kwenye mahusiano, unazungumzia mwanamke na mwanaume, yupi ambaye kabisa ndo anakuwa wa kwanza kushawishika na vishawishi vingine?
So unaponiuliza swali kama hilo maana yake kuna watu wawili wanakimbia. Lazima mmoja wa kwanza. Sasa wote hawajakimbia. Sasa ninaanza kujiuliza nani atakuwa wa kwanza. Sijui umenielewa? Ya, hawezi kunielewa kirahisi. Yaani hao watu ni wawili, maana yake mtu na mtu kwenye mahusiano. Hapo wa kwanza ni mmoja tu ambaye anaanzisha. Sasa ukiniambia nani wa kwanza kati ya hawa sijui. Yamkini mimi mahusiano yangu nilikuwa wa kwanza, maana yake nitasema wanaume kwa sababu mimi nilikuwa wa kwanza. Lakini mtu kama Matwani inawezekana alikuwa wa pili. Akasema wanawake ndo wanaanza. Kwa hiyo mahusiano mtu na mtu. Kwa sisi kuitoa ya maana kabisa.
Ila wewe ni mtu mwenye hekima labda katika pita pita hizo. Je, yani naamini kwenye hekima zako ushakutana na hivyo vitu katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo ambao umeona bana wanawake bana au ni wanaume bana. Mimi naambia wengi ni wanaume, naomba tu ni mkweli.
Yeah, ndio, na ndio maana mimi mwanzo nikakwambia kwamba wanaume ndio chanzo cha hiyo mambo. Labda nikuulize wewe, toka ujitambue umewafuata wanaume wangapi ukawaambia nakupenda?
Hapana.
Yeah, lakini wanaume wangapi wamekufuata wewe?
Wengi.
Sasa nani anavunja mahusiano kati ya mwanaume na wewe? Ni nani?
Kwa hapo ina maana nataka kusema kwamba kwenye mahusiano ya mbali kati ya wanawake na wanaume, wanaovunja mahusiano ni wanaume.
Nikwambie tu kweli. Ngoja tuongee live. Unajua tukiamkaga asubuhi, yani ili tujitambue, lazima kuna ishara katika miili yetu itakuweko. Sisi tumeelewa. Na hiyo ishara kuna namna inapozwa. Sasa je, huyu mtu anaweza kukaa miezi 6 bila ishara kupozwa? Ndio tunaanza kujikuta huyu jamaa toashi. Jamaa amemwacha mke wake Mbeya, yupo huku. Mbona tunamuona mwingine na hivyo?
Aise, umejibu kihekima zaidi. Nimeamini kweli wewe ni mtu wa hekima.
Yeah.
Pius, upo kwenye mahusiano kwa sasa hivi? Baba Paroko.
Kwa sasa hivi? Kwa nini niulize kwa sasa hivi?
Nataka kujua kwa yani sasa hivi hapa tulipo hapa.
Tayari kuna mtu ambaye yuko moyoni?
Ya, ninayo mahusiano. Ya, ninayo mahusiano na sio mmoja. Ya, ninayo mahusiano na sio mmoja. Sasa mtaka niulize.
Wow. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuja kwenye kukutana na mimi hapa kwenye hiki kipindi cha OS Mahusiano na ukaongea kitu ambacho da. Kwanza hongera.
Asante.
Wako wangapi?
Wewe elewa tu wingi unaanzia na ngapi?
Wawili.
Sasa mimi sitaki kuanzia na mbili, anzia na tatu.
Nataka kufahamu, unajua sawa unasema uko na zaidi ya mmoja, si ndio? Lakini ukikutana na huyu labda anajua tu yuko peke yake. Kuna ile hali kwamba mimi niko peke yangu. Ukikutana na huyu pia naye anajua kama yuko peke yake. Ila wewe au watu baadhi ndio wanajua kama kuna idadi zaidi. Sasa nataka kufahamu wenyewe kwa wenyewe.
Unajua iko vipi? Kuna kitu kinaitwa last card, ile last card, nendo last card. Unakuwa na karata sita tunagawana, alafu unacheza ubakiwe nayo moja, alafu useme last card kwamba nina kadi ya nini ya mwisho. Sasa zile unazozitoa haziumii, hata ile inayobaki haiumii. Maana yake moja ina umuhimu wa kupungua, hii ina umuhimu wa kubaki. Kwa hiyo wote wanaona wako sawa.
Hawajuani.
Hata kama ukajuana, si ndio last card? Last card yani kuna kopa, kisu, mavi. Hao wanakuwa ni ndugu. Mavi ya kisu na kisu, mavi ya kisu na nini? Na yani mbili ya kisu na mbili ya mavi unakuta unatia pamoja, zinakuwa pamoja. Maana yake kama huyu mweupe huyu mweusi amekaa pamoja na tunamgombania mtu mmoja, maana yake huyu ashinde. Kwa nini wasijuane? Hiyo wanajuana.
Si hongera sana. Kuna ule msemo unasema mwanaume anaweza akawa na wanawake hata 100, lakini kuna mmoja tu. Na hiyo na imani hata kwenye vitabu, baadhi ya vitabu vya dini naambiwa hivyo vitu vipo. Yaani anaweza akawa na wanawake hata 100, lakini kuna yule mmoja ambaye yani upendo umezidi. Kwa kweli ikoje?
Kwanza labda mimi nikwambie siri. Mimi siishi kwenye mifumo ya hao walioambia ni wanaume, mwanaume anaweza kupenda wanawake 100 lakini mmoja akawa sana. Mimi huko siishi. Kwanza nikikuuliza tu mwenyewe, mtu wa kawaida anapendaje wanawake 100? Si kijiji iko sasa.
Yani anaweza akawa nao, yani simaanisha kupenda, yani anaweza akamiliki sawa, na kama sasa hivi inavyoonekana ni fashion sana kwa vijana wengi. Lakini unakuta ni kuna yule ambaye hatamani kabisa kuachana naye. Yaani ni upendo umezidi.
Okay. Sasa kiini cha swali lako ni nini?
Nataka kujua kwa kweli hawa ambao uko nao, kuna ambaye amezidi huo upendo?
Oh, sijui, lakini ngoja nikafanye kama majaribio yupi amezidi. Sijui nifanyaje kwa sababu sijawahi kuona yupi nampenda sana, yupi simtaki sana. Wote wakipiga napokea. Kwa hiyo yani anajikuta tunaishi nao. Usiponipigia utajua wewe. Hey, ukisiponitumia message, usiponitafuta it's okay. Yani nipo tunaishi. Kwa hiyo wote mimi naona sawa. Sio wananiangalia.
Aise, mnamwangalia huyu bwana amesema kama yeye hana mmoja na mko wengi, kwa hiyo na upendo uko sawa sawa. Unawezaje kumudu hiyo hali ya kupenda watu kwa usawa? Ni kwa sababu ya hekima ambayo unayo ndani yako au?
Hekima inipi mashambulizi katika hayo mambo. Kuna wakati unatakiwa ujifunze kusema nataka mambo ambayo ameambia usiyatake. Ukiwaambia sitaki wakati wenzako wanataka utawaumiza. Kwa hiyo unasema nataka wakati watu wamekukataza usitake. Hebu nielewe.
Pius, tukiwa tunaelekea mwishoni, ushawahi kuwa na mahusiano ya mbali katika maisha yako ya nyuma, vyovyote vile?
Kwani sana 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 sio kuwa nayo. Yapo ninayo, nipo uwepo wengi. Hawezi kwa mkoa mmoja. Makutopora huko, Mafinga. Unakuta watu wanalima viazi hivyo.
Na yanaendelea tu vizuri?
Tunaishi.
Una imani kwamba huko aliko achiti kweli?
Mimi ninachojua nampenda yeye. Hayo mengine nasema kama ataamua kuendesha gari yangu basi nikute salama gari yangu.
Katika harakati za mahusiano haujawahi kufumania?
Kufumania shawahi. Shawahi. Nilikimbia tu mimi basi. Nimemuona yule pale jamaa yuko na kampia. Sasa mwenzako amepaki gari, upo na makova wakati huo makova, you know, makova.
Vile viatu vya matairi.
Vitu vya Masai. Kina Tino anavielewa makova wakati huo. Born to suffer ile. Unamuona yule, hauna kitu, kapuku fulani wako. Una sizi, unakimbia. Kwa hiyo sasa sijui inaitwa fumanizi au umefumaniwa sijui.
Na mahusiano yenyewe yaliishi hapo hapo.
Hapana. Niliendelea. Mimi ni mvumilivu, hata ukinipenda nitakuvumilia. Mimi mvumilivu sana.
Aise, wewe ni mtu pekee sana, nimepata kuenjoy sana na mtazamaji wangu atakuwa amefurahia sana uwepo wako. Neno lolote la kutuambia ukiwa kama mtumishi wa Mungu, mtu mwenye hofu na Mungu, tuusie basi sisi vijana.
Mimi kitu ambacho natamani niwaambie ni hiki.
Tuusie huko.
Sawa. Kitu ambacho natamani niwaambie hiki. Nimewambia wapo zaidi ya wanne. Lakini kuna msamiati hapa nimekuletea, kama una akili wakati naongea basi unaweza kunikoti vizuri. Nachotaka nikwambie kwamba hayo mahusiano sio rasmi sio vibaya. Na Mungu akukatazi eti kwa sababu ana wivu kwamba unafaidi. Mungu anakukataza, anakuonea huruma na madhara. Manake ni nini? Kama mimi milioni 10 sina sasa hivi, napata mtu ananiambia nimpe milioni 10. Uone kama hajanitafutia matatizo, shanitafutia matatizo. Kwa hiyo ukishindwa, kama unaweza kukaa katika hayo matatizo ukafiti, kaa. Na ndio maana unaweza tunaishi. Lakini kama huwezi kukaa, churupuka haraka sana, utakonda, watakunyonya, utapaka makeup hivyo. Kwa hiyo ishi kama unaona unaweza, lakini sio kitu bora sana, ila ishi kama unaweza.
Amesema ishi kama unavyoweza, lakini mengine pia ameweza kuyaongea na unaweza ukayanoti, ndugu mtazamaji wangu. Na nikwambie tu hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, na mwanzo wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vinavyoendelea kutokea hapa hapa OSTV Tanzania. Ili usipitwe, fanya tu kusubscribe, lakini pia fanya tu kuangalia update zetu ambazo zinaendelea kutokea kule Instagram, Twitter pamoja na Facebook OSTV TZ, na usahau pia kufollow. Lakini nyuma ya kamera nilikuwa na director wangu, director Sulis Kosei, na mimi hapa ni kiranja wako Mahusiano Tunda Abdallah. Kwa heri.
Asante kwa kutazama OSTV.